Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tumsifu Yesu Kristo. Kama kawaida yetu sisi mambo huwa hayatupiti hivi hivi. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Singida. Kama unavyoona katika chaneli yetu, mambo ya Singida yamejaa tele na kuna watu wengi hatari. Yaani natamani hata wewe mtazamaji ungeweza kufika hapa kuweza kuona ni nini kinaendelea. Tumekuja kwa ajili ya jubilei ya Padre Patern Mangi ambaye pia kama mlivyoona katika chaneli wanamuziki wamefurika, waamini mbalimbali. Na hapa tuko na mama hapa, atajitambulisha yeye ni nani na kadiri anavyomfahamu Father Patern Mangi ameweza kuishi naye vipi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jibu jitambulishe kidogo watu wajue tuko na nani.
Mimi kwa jina naitwa Serena Rustis Mtei, ni muumini wa parokia ya Mandewa. Niko kwenye kamati ya Caritas kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji. Ni mlezi wa kwaya ya Yosefu Mfanyakazi Mandewa. Pia ni mhamasishaji wa Radio Maria katika parokia yetu ya Yosefu Mfanyakazi Mandewa.
Kumbe bana ni mlezi wa kwaya. Sasa tuna watu wote wanajua kwamba Father Patern Mangi ni mpenzi mkubwa wa mziki na hasa kwaya. Wewe kama mlezi, unaonaje experience yako wewe pamoja na Father Patern Mangi katika kuiongoza hiyo kwaya?
Kwa kweli baba ni mpenzi sana wa kwaya, huwa anahamasisha sana. Hata mimi ni mara nyingi sana ameshanihamasisha kujiunga na kwaya, lakini kutokana na majukumu ya hapa na pale tunakosa muda. Nikaona jukumu pekee la kuweza kuenzi mziki, na ni mpenzi sana wa kwaya kwa kweli. Nilivyokuwa nakuwa mwanzo nilikuwa ni mwanakwaya mzuri sana, lakini kutokana na majukumu niliyokuwa nayo nikaona ni afadhali nienzi mziki wa kwaya kwa kuwa mlezi wa kwaya.
Sasa vitu gani hivi unawafanyia kama mlezi bana kwaya? Unajua ina mambo mengi.
Huwa tunatoa ushauri mwingi pale wanapohitaji msaada. Kama una msaada wa kitu chochote unawapa. Ukiona mambo saa nyingine hayaendi vizuri unawapa ushauri, unawapa mawaidha. Basi ndio hivyo.
Una nini sasa cha kuambia watu wanaokutazama sasa hivi, mapade na waamini mbalimbali, kitu gani wajifunze kutoka kwa Father Patern Mangi?
Kwa kweli baba huyu ni baba ambaye anajituma sana, anaishi sana utume wake, huwa anafanya kazi kwa bidii, yani anajitoa, yani bila kujibakiza, yani kama alivyo hapa yale maagano yake pale altareni. Kwa kweli ni baba wa mfano. Tuko naye karibu sana kwenye hasa utume wa Caritas. Tunavyokutana na wahitaji, unaona ule upendo wake wa dhati katika kuwahudumia wahitaji, namna anavyolichukulia swala hata tunavyopatana na changamoto nyingi za kuwasaidia wahitaji, namna anavyojitoa, namna anavyokuja kuhamasisha waumini waweze kutoa msaada, kutoa michango mbalimbali katika kuwasaidia wale wahitaji. Vile vile ukija upande wa Radio Maria, naye ni mhamasishaji mmoja mzuri sana kwa upande wa Radio Maria. Ukiangalia kama parokia yetu, tumeshakuwa washindi mara nyingi kutokana na juhudi zake yeye.
Tumeona makombe pale tulipoingia ndani.
Makombe ni mengi. Ukija Maria Thoni tunapata, ukija Kapu la Mama tunapata, na mwaka huu tumedhamiria tena kulichukua kombe la Kapu la Mama kwa mwaka huu.
Mambo naona mambo ni mazuri. Kuna vitu gani hapa? Maana kupatapata makombe hivi afu parokia ndo miaka 5 tu. Kuna nini mnafanya?
Unajua sehemu yoyote ile, baba akishakuwa ni mlezi mzuri, kwa vyovyote vile hata watoto huwa wanafuata na watoto nao wanakuwa vizuri. Kwa hiyo baba yeye mwenyewe ni mhamasishaji mkuu. Kwa hiyo anavyohamasisha watoto wake, watoto wanaitika. Kwa hiyo ndio maana unaona mafanikio ya parokia yetu.
Safi kabisa. Sasa tutegemee kitu gani sasa sisi waimbaji? Unajua mimi mwenyewe mwimbaji. Tutegemee nini sasa kutoka kwa kama wewe kama mlezi wa kwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, tutegemee nini kutoka kwenu?
Yaani kwa kweli mimi bado nawahimiza sana, nawasisitiza mno, muendelee kuipenda kwaya, muendelee kumtukuza Mungu kwa kuimba. Unajua kumtumikia Mungu kuko kwa aina nyingi sana. Unaweza kumtumikia Mungu kwa namna nyingi sana. Vile vile, yani ukiangalia sasa kwenye upande wa kwaya, yani kwa kweli kwaya ni nzuri sana.
Kwanza inakuburudisha. Hata ukitoka nyumbani una stress zako, ukifika hata kwenye kwaya huwa zinaisha. Sema tu wengine ndio hivyo tunavyokosa muda, lakini huwa tunapenda sana kuimba.
Wapenzi watazamaji, mimi huyu mama kwa kweli amenifurahisha, lakini mi naomba mimi pamoja na wewe mtazamaji tumuombee huyu ajiunge kwaya. Panga ratiba yako vizuri uimbe kwaya.
Naomba mniombe, labda kuna siku naweza nikapata muda.
Amina.